Kwani wewe unajua hii gota? Eh? Shida, kila mtu ako na shida mwenye ako hapa. Wewe uko pamoja na hawa? Huyu ako pamoja na hawa. Oh, kwanza enda, nataka kuona street children kwa street family. Now is the time for street family. Mnaendeleaje? Wewe ulipotelea wapi?
Mimi niko tu.
Ehe. Oh, wewe ulikuja na mzee. Oh, that's good. Na hawa wote siwajui.
Tuliendanga.
Wewe sina kujua ulipotelea wapi ukujangi? Ukujangi?
Ilikuwa siku ya
Kuja pande hii kwa chuma ndani.
Na wengine kama kadhaa yani tumekuja leo.
Oh, mumeongezeka. Mumehubiria hawa tayari, mmehubiria watu wengine. Ah. Yeah. Asante sana watu wa TikTok. By the way, mnakuweka TikTok? Hamna simu ya TikTok? Sasa wachani waoneshe TikTok. Hii ni TikTok. Lete jaa kidogo. Ngoja uone TikTok. Unajua
Sisi ni ma street children.
Yeah.
Yeah, na tumefurahia kuwa kwa hii church.
Wow.
Na bado tutakuja tena na tena.
Ni kweli.
Na
Endelea kukuja na kukuja kila siku, kila siku. Siku zote takuwa tunakuja huku hivi.
Na basi abarikiwe.
Ametutoa kwa family, kwa street. Tumekuwa watu wazuri sasa, tunakubali Mungu tubadilike kwa maisha yetu, na tunasema Pastor Kanyari abarikiwe sana.
Asante.
Na watu wa TikTok mbarikiwe tu sana.
Aki.
Sisi kama street family tunadai sana.
Yeah.
Na kenye chote kenye mnafanya, God yenyewe bless kazi ya mkono yenu. Na niwa bless na verse moja.
Ehe.
Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Shukran.
Wow. Ako wapi yule msanii? Msanii ako wapi?
Ndio huyu.
Msanii, hakuna msanii mwingine ako hapa?
Ndio huyu.
Wewe ni ndugu yake. Aya, piga line moja.
Ya chacha.
Wewe ni mbonoko. Ya church. Waimbie wimbo ya church. Watu wa TikTok wanawacheki.
Niimbie wimbo ya church.
Eh.
Before I gave my life to Jesus, I was nobody because it, but I led my life without peace, but Jesus set me free. I'm no longer the same. I'm no longer the same. I'm no longer the same. He changed my life and given me a new name. I'm no longer the same.
Wow. Mwingine piga.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano,
Eh. Eh.
sitapiga magoti yangu
Eh.
zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee.
Naleta heshima
Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu.
takatifu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Asante. Sasa nimefurahi sana na ningependa kuuliza nataka kuwapatia kitu kidogo mpate fare, na pia at the same time nataka kujua kama mnataka unga. Unga mnataka? Leta unga alafu niwapatie kitu kidogo wapate fare.
Lakini mimi niko na shida.
Uko na shida gani?
Mimi kusema kweli, si tule nje lakini yenyewe hadi keja tu wala inaweza tukombolea.
Shikana wawili wawili ama watatu.
Mnalala nje, mnalala nje.
Ona niĩ ndatũrĩte kaũndũ kau.
Mnalala kwa kibanda?
Tulikuwa tumesema hivi.
Jifunikia la gunia bana.
Pastor,
Hadi tunavurugangwa na makarao siku zingine
Wow.
mimi nalipanga kanyumba,
Saa zingine makarao
tunachapa
mimi nalipanga kanyumba.
wanakuja
Eh.
wanakuja mausiku
wanatupiga na hatujafanya kitu,
Mimi nalipanga
wanatutandika, wanatugonga, wanatuwekelea eh.
wanatupiga. Sasa kaa tu tungekuwa na uwezo tu tukomboleka nyumba hadi kani
niĩ nĩndĩhaga kanyũmba.
Shi ako wapi asikie hawa wanalala kwa street?
Pastor
Umesikia hawa wanalala kwa
Kanyari,
tunajifunikia hadi kwa gunia.
street? Hawa wanalala kwa street, mjue vile mtawasaidia.
mimi ni siku ya mimi ni siku ya ine tangu
Tunajifunika kwa magunia.
Kuja hapa hapa shi.
mimi ni siku ya ine tangu kanyumba kafungwe.
Eh.
Hao ni watoto wangu.
Nyumba ni pesa ngapi?
25 nalipanga. Tuko majengo.
25.
Huu ni bibi yangu. Wednesday ndio Wewe na sisi nilikuwa
Bibi yako wako wapi? Ni ukweli hiyo mambo ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kalifunga wakati tulipoteza ile 1500.
Lakini niliwapatia 1500.
Huyu alipoteza.
Ai, nawapatia pesa mnapoteza tena. Ama mlienda mahali mkaibiwa?
Tulisota, tumehangaika tangu maandamano, tulikaa kwa nyumba bila kukula. Huyo mama wa hiyo nyumba kujaribu kumsikiza, alipoteza pesa akasema no, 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 it's enough. Kuja na pesa nifungue nyumba. Tukienda hata pale iko na kifuri mbili.
Shi tunaweza saidiaje hawa wapate wakomboe nyumba?
Mlisema mnalalanga pamoja nyinyi wote.
Mimi na
Hawa wanalala nje, hawa wanalala nje.
Mimi niko na watoto.
Lakini si nimeona mnaishi kama mtu na brother yake, si ndio? Familia anaweza ghafla. So saa hii ukubali kwenda na baby steps kidogo kidogo mpaka ufike mahali unataka kukua. So pastor akiwaambia nitawasaidia hivi, nitawatafutia nyumba mkae nyinyi wote pamoja, mkulange hivyo, mkae venye anataka.
Kuna mtu amesema hapa anaitwa Jodless Savage. Amesema ni ukweli wanalalaga nje huku Githurai. Amesema hivyo.
Kweli.
Record hapa hivi and bado nilisikia ulifungua TV station Fanya kazi.
hapo Brayo. Ya maana.
Unaona vile street children wanakuanga na dreams, ni vile wanakuangi na watu wa kuwa support.
Ni kweli.
Wako willing kujituma, si mko willing kujituma? Watu wajitume.
Pastor, mimi niko na kitu ya kusema. Mimi yenyewe nilikuwa center fulani, nimefanya carpentry miezi 6, nilikuwa nimebakisha miezi 6 zingine nifanye nita, lakini sikuweza kusucceed, nilitoroka. Lakini mimi ningependa hadi ningepata sponsor nirudishe hiyo course niendelee carpentry and joinery, ingekuwa sawa.
Kweli.
Mwingine ndo tujue.
Mwingine naye
Mwingine sasa.
Mimi ni mchef.
Mwingine.
Mambo ya
Mimi najua catering, kupika.
Lakini kitu nilikosa pesa mali mtu anaweza nisaidia nipate hadi kani kakazi
Ona
Kuna kazi. Utakuja kazi.
Mimi nikapata mtu anaweza niandika kazi.
Niwaulize, ni lazima mkae mahali mnakaa saa hii?
Ni shida madamu imefanya tukae hapa.
Pastor akasema
Ya, naona Honorable Peter Salasya yuko hapa.
Hadi ukituambia
Hi Salasya,
Hi Peter Salasya.
Mishi yako ni ka foundation nzuri, anaweza amua wachukue wote na kajumba kamoja.
Ndio, tunaweza kaa hapa karibu. Sisi tunakaa.
Wanaweza
Na kama mimi niko na family.
Karibu na pastor.
Ya, wewe tutakushughulikia.
Utashughulikiwa, huna shida. Unaona kama unaona badala
Kuna nyumba inaweza ruhusu watu walale wote pamoja.
Hata kwetu kwa ploti, kuna vakanti tatu. Na hiyo bei.
Lakini pastor ndo hao watu wa reform, usiwapeleke mbali, wakuja wakukaribia hapa.
Karibu na church.
Wakukaribia hapa. Ndo ukipata kazi at least unajua kuna watu fulani wanaweza fanya kazi. Instead ya kupea watu huko nje kazi, wanafanya pia kazi, wanatafuta pesa yao wapi? Hapa bado.
Sawa, iko hivi, mwenye amekubali.
Kuna mtu anasema ndio huyu Peter. Peter Kioi ndio hiyo Bogi Genge. Mnajua Peter Kioi? Mnamjua Peter Kioi?
Ndio.
Haya, kwani Peter Kioi anajulikana kila mtu?
Ni celebrity.
Peter ni celeb.
Peter ni jina kubwa. Peter ni team.
Nilikuwa nataka kusema hivi, hata wale watu wanaongea hapa saa hii.
Hello Peter, how are you?
Umejimute wae?
Umejimute Peter.
Unmute.
Na kupata sasa. Hai.
Haya, hapa ni Uganda.
Uko Uganda Peter?
Hawa ni marafiki zangu, yes.
Hai, kwani hao ndio marafiki zako? Wacha tuone.
Ni mchana huko.
Ni mchana.
Huko ni Uganda kweli.
Kama kuna mtu najuanga anaishingi ya Grace ya God ni Peter Kioi.
Ah, wewe. How are you? I'm doing fantabulous. Tuko na rafiki ya Peter hapa, ako hapa. Unamuona huyu?
Msinipigie Peter, mumlete akiwa mzima.
We koma, koma.
Aliniambia hivyo. Eh?
Nobody can bring you down. Nobody can bring you down. Wasikusumbue.
Amen. Thank you, Peter Aki.
I support you till I will support you forever.
Aki, mimi najua, mimi nakujua Peter. Kwani uko kwa ocean? Aki Peter.
Kwa swimming pool.
Wow, wow, wow.
Wow, very Poa.
Yeah. Aki inakaa poa. Wow, inakaa stadium.
Kuna watu wako na nguvu ya kuchukia Peter. Bado kuna watu wako na nguvu ya kuchukia Peter Kioi, wanatoa wapi nguvu?
Aki. Yaani Peter, hii TikTok imemsaidia hii yote.
Nitakuacha. By the way, Pastor, hakuna kitu nimelipia hapa, hakuna chochote nimelipia.
Eh?
Kila kitu imelipwa.
Grace. Grace ya God.
By the way, nilisikia ukisema airport unatoka town after town.
Jana nimekuwa huko Mombasa, nikakuja Nairobi, nikaenda Rwanda, nikakuja hapa, kutoka hapa naenda Dar es Salaam, nikaenda Dubai.
Kai.
Congratulations, but we are sorry. Zimbabwe.
Hawa wote marafiki zako wote wako huku.
Lakini show me your ways.
Waeke kabisa nini watunze au after 9 days nitakuwa Kenya, kabla nitoke Kenya nitaonana na wao.
Umeona ma street children wamejaa hapa.
Umewaona, and that is what makes you have more grace. Achana na watu wanapiga, wasikusumbue.
Wow.
Nilikwambia wasikutishe.
Ni ukweli.
If someone jokes with you, they are joking with what in purple.
Amen. That's very fantabulous.
So nitakuacha alafu tutaonana, si sawa?
Thank you, Peter. Thank you so much.
Enjoy. Enjoy your time. Bye. Bye.
Wow, that's good. Sasa follow by the way, watu wa follow hii page.
Na wa tap tap.
Watu wa tap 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 your screen. By the way, huyu ndiye anajua kusema hiyo mambo.
Tap tap the screen, guys. Hebu mtaputapuru.
Aki.
Mtaptapuru ni wapee unga.
Aki.
Mtap tap ni wape. Mtaptapuru ni wapee umbea vile nimeibiwa Nairobi.
Aki.
Hebu mtap tap.
Imagine.
Chai. Niko na chai.
Aki.
Mtap tap the screen, niko na chai. Na tuko na watoto wa street hapa.
By the way, ni kina nani wanataka haki tuweke namba hapo wasaidie watu wa street? Hawa watu wa street wanataka kutoka street.
Family street.
Family street wanataka kutoka street na wanataka kukombolewa nyumba. By the way, kila mtu angenisaidia na pesa kidogo to make sure hawa watoto wote kwanza wamekomboa nyumba ndio tufikirie mambo ya kuwapeleka shule ama namna gani?
Yeah. Na mnakaa kujituma by the way, msibadilike.
Yeah.
Msichange.
Hatuwezi badilika.
Mjue tables zinageukanga hata mkibadilika eh.
Aki.
Madamu sisi ni watu wenye bidii bana.
Bidii si ndio?
Yeah.
Hawa ni watu wanafanya kazi ya mkokoteni by the way.
Hata unaona hata mimi nachangamkaga juu hawa watoi wanataka maziwa, wanadai pampers, wanadai yani kuangalia kama mzazi.
Mnaokotaka maplastiki na machupa.
Unaona?
Alafu umesema mnapigwa usiku mkiwa umelala.
Na makarao. Kwanza kuna karao anashuti vijana huko. Huyo ndiye anatunyima amani kabisa.
Eh.
Anaitwa Ngatia.
Kai.
Eh.
Na Steve.
Hata ameua vijana wengi wetu sana.
Hebu kuja hapa utuambie. Simama hapa.
Ameua vijana wetu.
Hebu tuambie ati Steve ndio mbaya.
Anatutoanga mbio. Hatujafanya makosa, nikipatana na wewe anakugonganga bure.
Anakupiga.
Hata kuchukua mademo na wapeleka hadi Lang'ata bana, Bonadhi.
Na wewe unalala pia mpaka hata wewe street.
Unasota hata mwaka mbili.
Wewe ni mali safi.
Sikupenda kwetu tukiwa pale.
Pastor. Hadi nilivunjwa mkono, ona hadi vile alinifanya jo.
Ni yeye amemfanya hivi.
Hadi ona hadi mkono hadi hapa, hii mkono hadi haiwezi kunjika hivi.
On Friday. On Friday.
Nani alikupiga?
Gatia.
Polisi wanafaa kuelewa pia watu wa street ni watu.
Wanakuanga watatu.
Unajua ni aje? Kana mwingine aliibianga bunduki na mmoja ingie sasa wakaua kijana wa Base. Leo itwa nani? Aitwa Julius.
Wanafikiri yeye ameiba.
Wakamuua. Tunajua ati wakasema ati tunajua kwa nini. Hadi
Wakakuja kujua sio yeye.
Alikuwa amesarenda, alikuwa amesarenda.
Sikupenda kwetu madamu tuko hapa. Unajua kama mimi mamangu hakuwa ameoleka, tuko watu wanne. Sasa
Sawa, sasa what I'm going to do, kesi ya enyu nimesikia, nitawapatia unga na cabbage na nita make sure kila mtu amepata kitu. Maybe ako wapi? Kila mtu anapatia 500 500 kwanza. Sawa sawa. Wewe najua kesi yako kando. 500, alafu Sunday mkuje asubuhi nitawakombolea nyumba. Sawa. Kuwa mnaishi.
Hapo ni sawa madam.
Sio iko sawa. Iko sawa, mnaona kuna problem hapa. Yeah, baby ako wapi? Baby, tupatie hawa ma street children kila mtu so tano tano kwanza. Sijui ni wangapi? 13, wako 13. Wako watu 13, kila mtu apatiwe so tano, alafu siku ya siku gani Sunday wakam.
Na mimi niko na kitu.
Lakini sasa mtapikia wapi na hamuna nini, hamuna mahali kwa kupikia?
Tutatafuta hadi kani ka stove.
Mimi niko na everything.
Hivi tutatafuta.
Iko?
Mimi niko na everything. Hata masafuria naweza angalia.
Kuna atawapikia. Kama ni kuwapatia unga na kama ni kuwapatia unga na mnaweza hata lala kama leo muamkie asubuhi mkita ni vile mnataka.
Nilikuwa nataka kusema. Kuna wenye wote wamesema ati wanaongea hiyo story. Waseme kitu wakiwa yani wanadai kufanya kazi. Sisi tunasema tu na mdomo.
Ni kweli.
Alafu kama useme tuwekee kazi kaa saa hii. Wengine waanze kusema sijui si leo.
Niko almost kumaliza na kushughulikia kidogo tu mamangu. Wewe niamini vile umekuwa ukiniamini.
Mambo ya ID. Hapo ndio nilikuwa nasema venye kila mtu amesema ati kuna wenye wanataka, amesema ati kuna wenye wanataka kazi, amesema ati kuna wenye wanataka kazi, amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna wenye wanataka kosi, mtu aseme akiwa anataka kosi, mtu aseme akiwa anataka kosi, mtu aseme akiwa
Sister yake huyo mwingine mmoja amewekewa kazi ya kuuza tumara hii ya kuku. Tunakaa ni majirani hapa na hapa. Mama ya huyu.
Baby, nilikutuma.
Sister yake kwanza ako karibu kujifungua huyo mmoja na
Tena mambo ya ID kama mtu mwenye ana ID.
Nitawashu
Simama hapa.
Andoni.
Mtu mwenye ana
Huyu anasema mamaka anaishi Kayole na jui anaishi wapi, anataka achukuliwe clip ndio amuona.
Penye alikuwa anajua ni
Haya, elezea.
Sema majina yako, mamako
Haya, sema majina na ueleze.
Wenye mnaokotanga umbe mchukue hizi vitu important.
Sasa kia miaka yole mimi nikiwa 45. Anti yangu akampigia simu akamwambia niko 45. Sasa kutoka hiyo siku sijui pale alihamia.
Anaishi Kayole.
Sijui Kayole wapi.
Lakini anaishi Kayole. Anakujua kama nani? Anakujua kama nani? Majina yako?
Dennis Magao.
Unamtafuta? Akiona hii video akutafute.
Angalia.
Kwa hivyo akikuja hapa kanisani, akitaka mtoto wake akuja hapa kanisani.
Akuja kwa Pastor Kanyari.
Sema akuja kwa Pastor Kanyari atakupata.
Sema mama, mimi nataka kukuona.
Ona, elezea mama, ukinitaka unaweza kuja.
Ukiona hii video kuja kwa Pastor Kanyari utanipata hapa.
Sema hivyo.
Sema mama, mimi nakutafuta.
Kama mtu unaongea na yeye.
Na ukinitaka
Hii ni interview,
Ukinitaka.
Pastor Kanyari.
Hata sio hiyo. Haja yangu tu nijue pale amehamia.
Amehamia.
Kuona mamako.
Kuona mama yako, you want to see your mother. That's true.
Mamangu na sister yangu.
Sisa lazima
Walienda pamoja.
Haya, pangeni laini moja hivi sasa. Haya, pangeni laini hapo chini. One line, one line.
Wakadido.
One lege, one lege, one lege. One lege, one lege. Sawa, usikae nyuma ya mtu na usikae mbele ya mtu. Please. One lege. Sawa, sikizeni. Sikizeni. Haya, arefusha. Nao ni kila mtu nampatia 500, nyinyi wote mmesema ni 30. Sawa sawa. Na mimi nimewaona pia, wala watu wetu wa TikTok wamewaona. So please, vile wamewaona, kila mtu atapatiwa mia ngapi? 500. Baada ya kupatiwa 500, mupewe unga Na nini? Na cabbage. Mjue kule mtaenda kupikia. Mkisikia kulala hapa kanisani, nimewapatia ruhusa. Mlale hapa kanisani, mukule, mkitaka kuoga kuna bafu, kuna maji, muoge huku na mlale kwa magondoro hapa, alafu Sunday tutakuwa pamoja. Ndio hii pesa. Sawa. Nauliza swali, nikiwapatia wawili wawili ni vibaya ama mnaonaje?
Tunajuana.
Sawa.
Tupatie mimi na
Haya. Patia Sharo. Ama uko sawa baby? Sawa, ni swali nauliza, tunaanzia hapa. Nani ya katikati yenu anafaa kupewa 500?
Huyo.
Haya. Ndio hii 1000. Ngojea hapo. Wewe katikati yenu tupee nani?
Apatia tu huyo.
Asante. Thank you, thank you. Nini? Haya. Katikati yenu napea nani? Haya.
Acha huyo akuwe na juru kangu.
Sasa haya. Haya, simameni juu wawili hapa kwanza. Mama na bibi. Haya, katikati yenu tunapea nani?
Patia huyu tuko na yeye.
Haya.
Patie.
Ndio hii. Haya. Katikati ya hawa chagua mwenzako. Kila mtu achague mwenzake. Haya. Chagua mwenzako, chagua mwenzako. Wewe na nani? Wewe nani? Najua sitaki watu waende wapigane, sinaelewa.
Asante pasi.
Wengine wewe uko na nani? Peke yako.
Huyo ako solo.
Sawa, kama uko solo ndio hii 500.
Pastor.
Haya, ngojea. Cabbage iko wapi? Haya, ndio hii unga. Unga na cabbage.
Asante.
Unga, cabbage. Unga mwende kesho mkuwe matajiri.
Amen.
Amen.
Amen. Bana.
Kesho muwe nini?
Matajiri.
Matajiri. Endea ingine. Haya, leta. Wacha mimi nikupatie na mkono wangu ndio ubarikiwe.
Acha basi.
Mimi nikupatia yangu umefanya nini?
Barikiwa, barikiwa.
Umebarikiwa.
Asante.
Tafuta karatasi ya kubeba mama yangu.
Ndio mimi.
Asante.
Nishike hadi mimi.
Ah, unga nani hajapata?
Sikie uradi.
Haya.
Labda waganda. Ngoja atakupatia.
Haya.
Ndio hapa kaburi. Asante.
Asante, barikiweni.
Asante basi.
Barikiwa. Haya, chukua unga wako hapa. Chukua hapa. Jichukulie. Barikiwa.
Asante.
Haya, jichukulie unga.
Hiyo ni vizuri sana Pasta, Mungu akubariki.
Haya, watu wa TikTok mnaongeleshwa.
Wenye wanatuona yani. Kama umependezwa na hii story ya Kanyari, muendelee kumsupport.
Haki.
Pia sisi aendelee kumsupport. Tuendelee kukuja tukiwa wengi street children. The more mnampea chakula kama hii anatupea.
Imagine.
Pia sisi tunasikia tukiwa tumebarikiwa.
Wow.
Asante.
Ongelesha hawa TikTok.
Mbarikiwe na mali zimetoka zirudi mara 10.
Na umepewa unga na pesa bado, sio?
Kila mtu amepewa 500 na unga na cabbage. Sande mapema wapi?
Hapa.
Barikiweni.
Ajangu tu ni mokoro.
Hawa goje.
Najua alikuwa anaishi Doni. Akamia
Ugali. Haya, endeni msichelewe. Amepata, kila mtu amepata karatasi. Karatasi iko wapi? Hamuna makaratasi? Siwasaidie kama kuna makaratasi huko ndani, mpe watu wawili watatu. Angalia makaratasi. Wapee hiyo makaratasi yoyote hapo. Ngojea. Ngojea pale. Ukisema nikwambia ngoja ngoja. Enda ukae pale kwa kiti. Ngoja hapo mzee. Haya, sawa, na nyinyi kuja hapa bibi na bwana. Bibi na bwana simameni hapa. Nawapatia kwa sababu ya nini? Huyu ndio najua, wewe sikujui. Huyu ndio najua, ndio nimesababisha nikupatie, maana huyu namjua. Mara ya kwanza tulikuwa na yeye.
Nipatie nani hii pesa? Sasa nilikupatia juzi ukasema unaibiwa. Hii utaibiwa tena? Si unaona huyu aliibiwa? Haya. Na wewe utaibiwa? Hii ni 2000, nimekupatia 2000. Kesho Sunday kuja nitakusaidia. Shika. Shika na wewe. Chukua unga ya ugali. Unga ya ugali umechukua? Moja. Enda uchukue moja kwa. Okay, simama hapo. Eh? Wow, thank you. Bye. God bless you.
Ubaki salama pia. Watu wa TikTok, endeleeni kufanya kazi mzuri. Muendelee kufanya kazi mzuri. Mimi nafurahia sana. Kama unga kama hii haingekuja, pia sisi hatungepata.
Ni ukweli, ni ukweli.
So kwa hivyo
Ni ukweli, huyu amepata unga.
Wenye wana hiyo roho ya kusaidia na ya utu, si lazima ulete pesa. Ukileta hata unga moja ama cabbage utakuwa umebarikiwa. Yeah.
Sawa, watu wa TikTok, follow that page. Karatasi hapa, enda pale ambie yule mzee. Mzee yule kazi yake ni kusaidia wasiojiweza, sio kukaa hapo kuliangalia, kuangalia walemavu. So God bless you watu wa TikTok. We are doing fantabulous. We love this what we are doing. That's our hobby. Kuna watu wamesema tuko na maskini wengi sana. Kila mtu ako na kipawa yake.
Kila mtu ako na kipawa yake. Yako kupeana unga, kusaidia watu.
Si hata hiyo ni huduma. Hata kupeana unga si ni huduma, eh?
That's your nature kupeana.
Kupeana, that's my nature. Wale watu ambaye hawajui giving is very important. Lakini kuna kitu ambaye inaitwa kila mhubiri ako na ile area ako naye. Na mimi naweza kuwa na makosa ile niko naye. Mwingine naye yake ni ya kuua watu. Mwingine ni onyancha. Eh?
Hao maskini ndio watakuwa wadosi next round.
Hao maskini watakuwa wadosi next time.